Ee Bwana Mungu wetu, utujalie tukuabudu kwa moyo wote na kuwapenda watu wote kwa upendo wa kweli, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Sefania. Mtafuteni Bwana, enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Lakini nitasaza ndani yako watu walioonewa na maskini, nao watalitumainia jina la Bwana. Mabaki ya Israeli hawatatenda uovu, wala kusema uongo, wala ulimi wa hadaa hautaonekana kinywani mwao. Kwa maana watakula na kulala, wala hapana mtu atakayewaogofya. Neno la Bwana. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Huishika kweli milele, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa. Bwana huwafumbua macho waliopofuka. Bwana huwainua walioinama. Bwana huwahifadhi wageni, huwategemeza yatima na mjane.
Alichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avithibitishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi. Kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Neno la Bwana.
Kristo na tumaini letu. Mungu ni mwema na kila wakati. Ndugu zangu katika Kristo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuamsha vema na kutupa nguvu hata tukabarikiwa kufika hapa kanisani. Tuzidi kuwaombea wenzetu wengi ambao kwa sababu mbalimbali na wengine wengi ni wagonjwa wameshindwa kufika makanisani na kumwabudu Mungu wao. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametutendea ukarimu mwingi, na sote tunakiri katika wiki hii yote tumeshuhudia ukarimu wa Mwenyezi Mungu. Na kumbe huyu Mungu kigezo cha kutukirimia sisi, cha kutupa sisi baraka, kigezo chake sio mafanikio ya kibinadamu, bali ni umasikini wa kiroho. Kule kujikabidhi mikononi mwa Mungu ndiyo mlango wa baraka. Tunaona katika masomo ya leo, Mama Kanisa ametupatia masomo haya yote matatu ambayo yanatupeleka hasa kwenye tafakari ya kuiona sera ya Mungu juu ya watu wake. Kumbe Mungu hafungamani na aina fulani au na kundi fulani la watu. Mungu anamwaga baraka zake kwa wote wenye moyo safi, wote wanaoishi maisha safi, si matajiri, sio makuhani, sio watawa peke yao, bali kila mmoja anayejikabidhi mikononi mwa Mungu. Heri nane tunazozikuta katika Injili ni mwongozo wa maisha ya Mkristo. Heri hizi nane zinaonyesha mapinduzi toka fikra za kibinadamu. Katika dunia ya leo, katika fikra zetu tumeiweka thamani ya mtu au thamani ya utu, tunaipima kwa mafanikio yake, kwa mapato yake, kwa utajiri wake, kwa mamlaka yake, cheo chake. Tunaona hao wamebarikiwa. Mtu akiwa maarufu, akiwa na elimu kubwa, tunaona hicho ndio kipimo cha utu. Na kwa sababu ya kuviweka vigezo hivyo mbele, tunaona kuna watu wengi wanakosa haki kwa sababu ya kutokuwa na hivyo vigezo, wanakosa haki. Tunaweza kuona wengi wanakosa ajira kwa sababu ya hivyo vigezo. Tunaona wengi wanakosa cheo, wengi wanakosa marafiki kwa sababu tumeiweka thamani ya utu wetu katika mafanikio ya kibinadamu, mafanikio ya kidunia, utajiri, fedha, maarufu, jina. Wengine wanakosa hata mapenzi, wanakosa mapenzi kwa sababu ya hali zao, wanyonge, masikini, hawana kitu. Hata wazazi wanakuambia, unawezaje kuoa binti kama yule? Familia duni kabisa. Unawezaje? Hata wewe msichana unatoka katika familia bora, unauliza unawezaje kuolewa na kijana yule? Hana kazi, kijana duni, hana maisha yule. Kwa sababu gani? Hatukuweka kipimo katika upendo, tumeweka kipimo katika vitu, katika thamani ya kidunia. Kwa hivyo wapo wanaokosa haki, wanaokosa wachumba, wanaokosa ndoa zao.
Haki. Kwa nini Nabii Sefania anawaalika katika kipindi hiki? Na tujue kipindi hiki kilikuwa kabla Israeli haijatekwa na Babiloni, haijashambuliwa na kutekwa na Wababeli. Na ilikuwa karne ya 7 kadiri ya mwaka 640 mpaka 622 hivi, ndio alikuwa akihubiri huyu Nabii Sefania. Wakati huo mfalme wa Israeli alikuwa Yosia. Ni kipindi ambacho Israeli hasa kule Yuda walikuwa wanapitia kipindi kigumu sana cha kiuongozi, kipindi kigumu kiuchumi. Ilikuwa ni kipindi ambacho kulikuwa na matabaka, kulikuwa na watu wengi maskini, wanyonge, na kulikuwa na kikundi cha watu matajiri ambao wanawanyanyasa wale wanyonge. Kulikuwa na rushwa nyingi, ufisadi mwingi katika serikali hiyo. Ndugu zangu, ni kipindi ambacho hata Mungu alikuwa anaachwa. Hata hekalu la Yerusalemu ilikuwa inaingia miungu na picha za miungu zinawekwa humu, masanamu ya miungu. Hata Mungu alikuwa anaachwa. Ndio akainuliwa huyu Nabii Sefania ambaye hatumsikii mara nyingi sana. Anainuliwa huyu nabii, na ujumbe wa kwanza anaokuja nao ni kwamba itakuja siku ya Bwana, itakuwa siku ya hasira ya Bwana, mtakaposhuhudia hasira ya Bwana na maangamizi makubwa, kwa sababu mmemwacha Bwana Mungu, mmeshika maisha yenu binafsi na tamaa za kidunia, mnashughulika na mafanikio tu ya kidunia na siyo yale ya kiroho. Ndugu zangu, Nabii Sefania aliwahubiria kwamba iko siku ya Bwana ambapo Mungu hatavumilia uozo, ambapo Mungu hatavumilia madhambi, Mungu hatavumilia uonevu. Iko siku kilio cha watu kitasikika mbele yake, machozi ya watu yatasikika mbele yake, na yeye atakuja. Maana yake katika jamii kuna watu wanyonge wanaomlilia Mwenyezi Mungu, wanaona huyu Mungu yuko wapi? Mbona sisi hatufanikiwi? Mbona hao tu wanasikilizwa? Anasema ngojeni, iko siku ya Bwana, itakuwa siku ya hukumu. Wale wanyonge, wale masikini ambao wamejikabidhi mikononi mwa Mungu, anasema hao Mungu hatawatenda vibaya. Hao anawaita mabaki, hao watashuhudia mafanikio, hao watapeta, hawatalia machozi siku hiyo ya Bwana. Tunaona Nabii Sefania anakemea hata taratibu za maisha. Katika sura hiyo ya kwanza aya 8 anasema, na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana nitawaadhibu wakuu na wana wa wafalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni, kwamba watu wanaoharibu taratibu za maisha ya jamii yetu, hao nitawaadhibu. Katika maadhimisho ya dhabihu kuna mavazi rasmi. Hata sisi leo tunahimizwa wakati wa maadhimisho ya ibada mbalimbali, lazima tuvae mavazi ya kiibada. Kama viongozi wanaoongoza ibada wanavaa mavazi ya kiibada, hata mtu anayekuja kwenye ibada toka kule nyumbani kwake achague vazi la ibada, ajue vazi hili nikilivaa linamtukuza Mwenyezi Mungu. Kuna watu ambao wanaweza wakavaa mavazi ya kwenda sokoni, mavazi ya kwenda kwenye function, akayavaa kanisani. Chagua mavazi yako rasmi kwamba haya ni mavazi yangu ya kiibada, nikilivaa vazi hili linamtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Utachagua akina dada, utachagua vazi ambalo kifua chako kimefunikwa. Nikisema kifua kimefunikwa, maana yake hata michirizi ya maziwa yako hayaonekani. Hilo litakuwa vazi la kiibada. Utachagua vazi ambalo haliubani mwili wako, maana kuna wengine wanavaa mavazi kama soksi hivi, limebana mwili, penye bonde panaonekana, penye mlima panaonekana. Usivae vazi ambalo liko juu ya magoti, vaa vazi ambalo limeenda chini ya magoti. Unaona hili vazi linamtukuza Mwenyezi Mungu. Hilo unaweza kulivaa kwenye ibada. Na ukitaka kupendwa, ukitaka kuchaguliwa, vaa vazi lenye heshima. Ukivaa vazi la rusha roho, hata vijana wanaotafuta wachumba watakuepuka. Watasema huyu ni mtu wa rusha roho tu, lakini sio mtu wa kuoa. Sefania ametukumbusha kwamba Mungu hatumii vigezo vya kibinadamu, anatumia vigezo vyake vya kimungu, vigezo vyake vya kiroho. Ukitaka kuponywa, basi ametuambia hapa, tafuteni unyenyekevu, tafuteni haki. Hapo ukiomba Mungu atakujalia hata msamaha utapokea, utapokea wokovu kwa sababu umefuata vigezo vya kimungu. Na ndivyo tunavyosikia Paulo katika hili somo la pili, anatupa kielelezo cha sera ya Mungu. Mungu anainua vitu vinyonge, Mungu hata anavichagua vitu vinyonge. Paulo ameita vitu vipumbavu. Hachagui watu wenye nguvu. Hata alipowaita watumishi wake, tunaona kigezo chake wala si elimu wala si hekima. Anasema hapa si nguvu wala si cheo, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia hii. Tunaona jinsi alivyoita watumishi wake kutimiza lengo la kuikomboa hii dunia. Tunaona anachagua mara nyingi watoto wa pili, watoto wa mwisho kuendeleza malengo yake ya kuikomboa dunia. Isaka anapozaa watoto wake wawili, Esau na Yakobo, anamchukua Yakobo kulijenga taifa lake la Israeli. Tunaona katika ufalme anamchagua Daudi, amewaacha kina Eliabu wale wakubwa, wale wenye misuli, anamchukua Daudi. Tunaona anapochagua mitume wake anawachukua wavuvi, amewaacha makuhani, anachukua wavuvi ambao hawana elimu yoyote ya pekee, amewaacha waandishi, mafarisayo wote amewaacha, kwa sababu anavichukua vile duni ili aonyeshe utukufu wake. Yesu Kristo alipozaliwa, taarifa ya kwanza Mungu aliwapa wachungaji. Katika ufufuko, taarifa ya kwanza walipata wanawake, wale ambao walidharauliwa katika jamii, Mungu anawainua. Hiyo ndiyo sera yake. Yesu anazaliwa katika familia maskini. Anamwita Paulo akiwa muuaji. Anapomchukua Isaya kuwa nabii, Isaya mwenyewe anasema mimi nina midomo michafu. Anamchukua yule mwenye midomo michafu awe nabii wake. Kwa sababu gani? Mungu anataka kutukuzwa, sio na vitu vyenye mafanikio ya kidunia, bali na hawa walio duni. Ndio amekuja kuwainua hao walio duni. Ndugu zangu, Injili ya leo tunasikia juu ya heri nane.
katika dunia hii, yaani mapinduzi ya vigezo. Sisi wanadamu tunaona vigezo vyetu ni mamlaka, ni cheo, ni utajiri, ni fedha. Kumbe Mungu anaweka tofauti. Heri walio maskini wa roho. Huenda maneno haya yakawafariji watu maskini, lakini tukitafakari vema tunaona Bwana Yesu haongei hapa juu ya maskini wa kipato, wanaokula mlo mmoja, wasioweza kujinunulia chakula au nguo, au wale ambao hawajaweza kujenga nyumba. Haongei juu ya maskini hao wa kidunia, anaongea juu ya umaskini wa roho. Heri wale walio maskini wa roho. Maana yake wako maskini wengine wa kipato, wasijifariji kwa haya maneno kwamba Mungu anawataka maskini hawa ambao hawana kipato kizuri, ambao wanashindwa kula vizuri. Hapana, maskini wa roho ni yule anayejikabidhi mikononi mwa Mungu. Unaweza kuwa maskini katika dunia hii, maskini wa kipato, lakini kwa Mungu ukawa tajiri mkubwa, una furaha, una amani tele, umejaa upendo, unakuwa tajiri mbele ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa na mali, ukamiliki gari, ukamiliki nyumba, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ukawa maskini wa roho, kwa sababu umekabidhi nafsi yako kwa Mungu, umekabidhi mali zako kwa Mungu, na unatumia mali zako kwa utukufu wa Mungu. Ndio maana Mungu akikujalia kipato, akikujalia mali, akikujalia fedha, anataka kufanya wewe uwe baraka kwa watu wengine. Inawezekana akakuinua katika familia, ukawa na baraka ya kupokea ukarimu wa Mungu, ukapata fedha na mali, lakini anataka uwe baraka katika hiyo familia. Wanafamilia wengine wapate nafuu kwa sababu yako wewe. Alikuinua kwa ajili ya wengine ili uweze kuwa baraka kwa wengine. Kwa hivyo ukiwa mtu wa namna hiyo, utakuwa maskini wa roho, kwa sababu mali yako itakuwa si kitu mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaitumia kadiri Mungu anavyokuongoza. Wewe ni maskini wa roho. Kwa hiyo sisi sote tumealikwa kuwa maskini wa roho, sio maskini wa kipato. Kazana kutafuta mali, kazana kutafuta fedha, uweze kuishi maisha ya kawaida, uweze kumudu maisha yako kawaida. Heri hii haikuhusu wewe maskini wa kipato, bali maskini yule ambaye hata akiwa na chochote anaikabidhi mikononi mwa Mungu, aitumie kadiri Mungu anavyotaka. Heri wenye huzuni. Ndugu zangu, kuna watu wengi wanapitia mateso makali. Kwa hivi hao wanaopita katika mateso wanalia kwa sababu ya maisha wanayopitia. Kuna mateso katika familia, ofisini, kwenye kampuni, kwenye biashara. Kuna watu wanapokea mateso makubwa sana. Mungu anasema kilio chenu, machozi yenu haitapotea bure ardhini. Kuna siku ya Bwana inakuja, Mungu atakapojibu sala zenu. Msiache kumlilia Mwenyezi Mungu kwa sala, kwa sababu kuna siku Mungu atajibu, utacheka. Ipo siku ya wewe kucheka, huzuni yako itapotea, Heri wenye njaa na kiu ya haki. Wako watu wengi sana wanaonyimwa haki zao, iwe ndani ya familia. Kuna wengi wanateseka, kuna watu wa ndoa wanateseka, kuna watoto wanateseka, kuna mama wa ndoa anateseka, hapati haki zake. Kuna mume anateseka, hapati haki zake. Kwenye ofisi kuna watu wamenyimwa haki zao, kwenye kampuni wamedhulumiwa. Hao watu wana njaa na haki, wana njaa na Dai haki zako, uliza kama kwenye familia na wewe umetimiza haki zako za msingi. Umetimiza haki kwa mama, kwa mke wako, umetimiza haki kwa mume wako, umetimiza haki kwa watoto. Ninyi watoto kama mmetimiza haki kwa wazazi wenu, naendelea kudai haki zako za msingi. Kuna watu ambao wanaudhiwa, wanateswa, wananenewa maneno mabaya kwa sababu ya uongo. Maneno haya yanasema kwa uongo, lakini ni kwa sababu umesimama katika jina la Mungu. Ndugu zangu, anasema furahini na kushangilia, kwa sababu mna mshahara mkubwa unawasubiri, mna thawabu kubwa inawasubiri, kwa sababu mnateswa, mnasemwa vibaya kwa sababu ya jina la Bwana. Ni afadhali uendelee kusemwa kwa sababu umesimama katika jina la Bwana. Kuna siku Mungu atakuinua. Kuna siku Mungu atakufanya uonekane wa maana. Unaweza hata kufukuzwa kazi kwa sababu umesimama katika jina la Bwana. Unawezekana kuonekana kituko kwa sababu umesimama katika jina la Bwana. Basi tuombe neema, ndugu zangu, na tuzidi kusali, kuomba hivi vigezo alivyotuwekea Mwenyezi Mungu tuviishi tunaposali, tunaposoma neno la Mungu, tunaposhiriki Ekaristi, tustahilishwe si kwa sababu ya mafanikio yetu ya kidunia, bali kwa sababu tumejikabidhi mikononi mwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Simame na tukiri imani. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Bwana wetu Yesu Kristo alituonyesha njia ya ufalme wa Mungu, aliorodhesha sifa za njia hiyo. E Bwana Mungu, tunakuomba.
Maskini walitangaziwa kurithi ufalme wa Mungu. Utusaidie tusinaswe na mitego ya mali na kukusahau wewe muumbaji wetu. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Wenye upole waliahidiwa ufalme wa Mungu. Utuonyeshe njia za upole na utulivu ili kuishi kwa mapatano na amani. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Wenye huruma watapata huruma ya Mungu. Utufundishe njia za huruma ili Fanye maisha ya watu yawe ya kupendeza zaidi. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
wapatanishi watajaliwa amani ya Mungu inayopita kila aina ya heri. Utusaidie kutafuta amani na kuitetea tunapoona inavunjika. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
utuimarishe tunapokabiliwa na magumu katika imani yetu. Utukumbushe kutambua kwamba njia ya kwenda mbinguni inapita njia ya msalaba wa mwana wako. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kila mmoja aongeze nia zake binafsi. Tuombe. Ee Baba Mwenyezi, ulituonyesha nadhiri za njia iendayo mbinguni. Tunakuomba uyapokee maombi yetu tunayokutolea kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunaleta vipaji vya watumishi wetu kwenye altare yako. Uwe radhi kuvipokea na kuvifanya viwe sakramenti ya ukombozi kwetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Somo la imani yetu. Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Yuda Tadeo wa nchi, askofu msaidizi Henry Mchamungu na wakileo wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote tunaowakumbuka katika misa hii, na wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa
Ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Daima imani yako